Okay, mambo ni vipi? How was your week? Na finally tupo kwenye weekend yetu. Unaendeleaje hapo kitani wako? How is your Saturday by the way? Personally I'm good, namshukuru Mungu tunaendelea kujifukiza huku tukizidi kuburudika na ngoma fulani hivi za kwenda, kwa sababu kuna wasanii wametu bless by the way. Tuwashukuru ndugu zetu Alikiba katu bless na ngoma yake mpya aliyomshirikisha Singa, lakini pia Nandy after very long time tumesubiri sana video, lakini finally ametutolea bonge moja la video. Personal ile video nimeiona ni kali sana, na sijui kwa upande wako, na mapokezi ni mazuri, so unaweza ukaenda YouTube ukaja kuniambia wewe umeonaje ile ngoma, umeonaje mapokezi yake, umeionaje ule ubunifu mule ndani na mavazi na vitu kama hizo. Sema nini kwenye Red Cup Show leo kuna vitu vingi sana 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 humu ndani. Mimi sikushauri umiss kabisa, ila nakuomba kabla hatujaenda kokote, nenda YouTube ka subscribe our YouTube channel ambayo ni Adventure247 Media, lakini urudi huku Instagram, Facebook pamoja na Twitter unatupata kama Adventure247 TV. And my name is Chika. You can check me on Instagram, natumia chika_14. Twende tukalipe bill, then we'll be right back. Okay, last week niliwaambia about mziki wa bongo kuzidi kwenda mbali na kazi nzuri kuwa zinaproduziwa. Sasa tulizungumzia pia issue ya Aba Processor, producer huyo ambaye ametengeneza albamu yake akishirikisha wasanii mbalimbali nje na ndani ya bongo. Sasa niliwadokeza tu kwamba album itatoka lini, lakini hatukujua ndani ya ile album kuna nini. And today niko na full package na kwambia sasa kwenye hiyo album kuna wakina nani, ni msanii gani ambaye kashirikishwa sana ama kafanya ngoma nyingi na alotumika ama aloproduce na kufanya mixing and mastering pamoja na graphics zote unapata kujua today on the Red Cup Show ya Adventure247 TV. Okay, album inaitwa The Evolution na ngoma ya kwanza kwenye hii album wanaita Wazungu. Hii ngoma amefanya Baita Based akishirikiana na Jaivana pamoja na Oman Rafikiu, lakini pia yuko mtu mzima Mario Toto Badi. Ngoma ya pili inaitwa Wanga, yuko Aba mwenyewe, yuko Jaiva, yuko Anston, yuko Afromaniac, yuko Baita Beast pia ndani ya hiyo ngoma. Lakini kuna ngoma inaitwa Weka Mbali na Watoto, yupo Aba, yuko Zaidi, yuko Motra the Future, yuko pia mtu mzima Country Boy, Country Wizzy. Ngoma nyingine ambayo ni ya nne kama sikosei inaitwa Unaweza, amemshirikisha Darasa na Kibambe. Kuna nyimbo inaitwa Antonia, ameshirikishwa ama ameifanya Harmonize peke yake hiyo ngoma. Ngoma inaitwa Show Me Your Love, ameshirikishwa Lava Lava na Nosifo. Ngoma inayofuata ni ngoma ya Melissa, amefanya Aba na huyu anaitwa Nyemo. Lakini kuna ngoma inaitwa With You, amefanya Aba, Young Dee na Simon. Kuna Kokoro amefanya Nandy, Black U na Jerry's, kama sijakosea ni Jerry's. Jersey. Oh my god, majina ya watu nitafungwa. Anyway, kuna ngoma inaitwa Nishazama kafanya Mario peke yake. Kuna My Gas kafanya Ruby pamoja na Mario. Kuna Chibonge Remix ambaye yuko Mario, Jinako, Jaiva, Afromaniac, Barza God, Baita Beast pamoja na Buda. Kuna ngoma inaitwa Teleza amefanya Ochungulo Family ama wamefanya Ochungulo Family. Kuna ngoma inaitwa Blessing amefanya Jux. Nafikiri hii mpaka video tushaona. Kuna inayoitwa Mwagia Ndani amefanya Maua akishirikiana na G Nako G Warawara. Can't wait to hear this song kwa sababu najua balaa lake litakuwa nzito. Lakini kuna ngoma inaitwa Kama Wote amefanya Meja Kunta akimshirikisha Msizo. Producer ni Aba akishirikiana na Kapipo, Kapipo Beats. Mastering Amefanya The Mix Killer na Mr Simon, lakini artwork kama design ya hii album wanaitwa artwork the underscore creating was here. So hiyo ndo album ya kwake Aba, ni album iliyoshiba wasanii ambao wameshirikishwa sana, ambao wamefanya nyimbo nyingi sana kwenye hii album. So mwingine ni Toto Bad Mario, kama umesikia nimemtaja kwenye ngoma nyingi nyingi, yeye ndo kashirikishwa ama kafanya ngoma nyingi zaidi kwenye hii album. So congratulations sana kwake Aba kwa sababu katisha na album ni kali kinauma noma. Okay, ndo ule uwanja ambao waga wengi sana tunaupenda, uwanja wa fashion na mambo ya mavazi nini, mambo ya maviatu viatu. Anyway, juzi kuna posti Zuchu aliposti on Instagram akasema kwamba ndo anaelekea gym. Alikuwa amevaa viatu fulani hivi ambavyo sisi kwetu tunasema ni eboebo nyeusi. Sasa watu wakajiuliza, Zuchu anawezaje kuvaa kiatu tu cha elfu ngapi tu hapo nini, tukienda Karume sisi tunakipata kwa shingapi? Hizo stories zikawa nyingi, ndo ikabidi sasa leo nitafute thamani ya kile kiatu ambacho Zuchu alikuwa amekivaa na jina lake, kile ambacho alikuwa anaendea gym, ambacho watu wengi sana wamelalamika kwamba ni ebo ebo, na price yake pia nitakujuza. Kwanza jina la kiatu kinaitwa Adidas Yeezy Foam Runner ambayo ni rangi ya black, na unaambiwa bei yake ni shilingi za Kitanzania hizo 2,447,267.81. Wewe unavaa kiatu cha milioni 2, tuanzie tu hapo. Kiatu tu cha 45,000 ndugu yangu, ukikivaa unatusumbua sana kwenye post zako. So anyway, tuachane na zile habari za kwamba Zuchu ni eboebo. Hata kama ni eboebo, ni eboebo OG, eboebo ya hela ndefu, eboebo ya milioni 2. So hicho ndo nilichokuandalia leo kwenye Fashion Kicks. Unajua bana, wanasemaga maneno yanaumba. Mi design kama naenda kuamini haya maneno kwa sababu wabongo mshaongea sana, wataachana wataachana, alafu naona kama yale maneno yameenda kuwa hivi. Anyway, kapo yetu pendwa Nandy na Billnass, bwana wa watu unaambiwa wame break up. Anyway, hatuambiwi, Nandy mwenyewe aliprove hichi kitu, alifanyiwa interview na akasema kwamba wamepeana break. Sasa kupeana break ni kitu gani jamani? Kwenye mapenzi kupeana break ndo mmeachana, mmepeana nafasi, mmeachiana. Na unaambiwa bana, kumbe hii issue ilianza toka kipindi kile Nandy alivyopotezaga pete. Pale ndo matatizo yalipoanzia. Maana unaambiwa kipindi anapoteza pete alikuwa na matatizo, yani walikuwa hapo in good terms na mpenzi wake. So alipopoteza pete, Nenga design kama hakuelewa inakuwaje upotezeje pete, yani kilaini tu hivyo. Ndio maana kama ukizingatia hujawahi kumsikia Billnass akizungumzia issue ya pete kabisa ya Nandy kupotea, wala hajawahi kuzungumziaga hicho kitu. Waga tu mwanadada ndo anatuambia kwamba pete walichomoa mashabiki kwenye zile kampeni na issue kama hizo hapo. So unaambiwa issue ya hao wawili mpaka leo yamefika hapa yalipo ni yalianzia mule nyuma kule kabla hajapoteza pete, akaja kupoteza pete wakiwa hapo in good terms, ndo hivyo. So mimi naishiwa nguvu. Anyway, naomba Mungu iwe kiki kama baadhi ya watu wanavyosema kwamba ni kiki hao wawili wanafanya, kwa sababu ujue kwa washafika mbali kuvishana pete, kutangaza ndoa, kutambulishana nyumbani, zile zawadi za birthday mnakumbuka kabisa. Mambo yalikuwa ni mazuri na ilikuwa ni moja kati ya couple pendwa kwa hapa Bongo. So tuombe kama wamepeana break warudiane, wasolve, kwa sababu according to Nandy anasema wamepishana tu kidogo, yani tofauti za kawaida tu zile za nini na nini. Lakini alivyoulizwa pia kuhusu kuwashirikisha watu wa karibu, kwa sababu wale ni wachumba halali kabisa, inajulikana, alimuengage everything, yani kiko clear. Yeye alikata simu akasema hataki kuzungumzia ko hatuna uhakika kama wameshirikisha wakubwa wasaidie kusolve ama vipi, ila mimi naomba tu na wewe ambao uko unaipenda hii couple, let's pray for them, isiwe kiki na iwe kiki, yani iwe hawajaachana ama na kama wameachana kweli kwa sasa hivi basi wakarudiana. Okay, tuachane na hizo habari za majonzi. Let's talk about blessing ambazo zinaendelea hapa town. Mwana dada Avalulu bwana ni mama kijacho na nini, alituficha ficha hapa nyuma, mnajua na kisirani chake, akawa anawajibu waandishi wa habari vibaya, ni msiniulize mimba mmenipa nyie si nini.
Mimba gani? Si nini? Jamani. Ila Alhamis ilikuwa ni siku ya baby shower yake, alisherekea nini na nini. Sema kitu alichogoma, amegoma kutuambia baba wa mtoto ni nani. Yaani mpaka sasa hivi akiuliza baba wa mtoto anasema mimi sina baba wa mtoto, mimi mwenyewe simjui. Hii mimba nimepewa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kulikuwa na skendo zinazoendelea kwamba huyu mdada Amber Lulu amepewa mimba na P-Funk. Sasa alipoulizwa akasema kwanza P-Funk mwenyewe mnaona tunaendana. Mimi siwezi kuzaa na producer wa zamani, kwa sababu ni producer wa zamani, nimpeke wapi? Akaendelea kuulizwa ulizwa akasema kwamba walimpigia simu yeye na mke wake, yani Majani na mke wake, wakamtishia kwamba eti atakufa mmoja na mmoja sijui aende jela sijui nini. Yaani kama wanamtishia, afu mdada akawa anasema mimi nasema ukweli, siogopi wala nini. So in short amegoma kututajia baba mtoto, hata huyo tunayemuhisi pia kamkataa afu kwa kishindo. Kwa hiyo amesema tusubiri mpaka mtoto azaliwe na yeye ndo atajua kwamba mtoto baba yake ni nani? Ni nani baba wa mtoto? By the way, hizo ni moja kati ya stories ambazo zimegusa sana. Mtu nani break, alafu kuna ubuyu mwingine wa moto sana ambao unakuja kukupa. Nenda ka subscribe our YouTube channel. Hicho kitu usisahau kabisa, tupo kama Adventure247 Media. YouTube, I mean Instagram, Facebook na Twitter tupo kama Adventure247 TV. Kwa utakuwa umetisha kinoma noma kama ukitufuata kwenye hizo site ambazo nimekutajia. Okay, sasa bwana, kuna hii issue mimi nacheka kwa sababu mimi naona kuna kawivu kwenye behind this story. Anyway, before Tanasha hajafikisha views, I mean followers ambao anao kwa Instagram, mtu aliokuwa anaongoza nchini Kenya kwa kuwa na followers wengi ni Huddah the Boss Chick. Huda dada alikuwa na followers milioni 2. Na sasa hivi ana followers milioni 2,300,000 pale Instagram. Sasa juzi kati Tanasha amefikisha followers milioni 3 pale kitaa cha Instagram. Sasa issues ndio ikabadilika kwamba sasa hivi mdada anayeongoza ama mtu famous, si wao wanaangaliaga ni mwanamke anayeongoza kwa followers wengi for that time kwa Kenya sasa hivi ni Tanasha. Sasa Huddah akaona huyu anapewa sana hongera nyingi nyingi, mimi naita ni wivu kwa sababu kwani iko wazi hivi, kwani yeye mbona alivyokuwaga na followers wengi on her Instagram page hamna mtu alionyanyukaga sijui, na wakati walikuwa wanamsifia vizuri tu kama walivyokuwa wanamsifia Tanasha, kwa sababu anyway kila page walimposti wakimpongeza hongera kwa 3M, kwa sababu sio kitu kidogo. Akaja sasa ona her Instagram akasema, oh, mimi nawashangaa wa Kenya mnakaa kulinganisha sijui watu kwa followers, badala mlinganisha kwa bank accounts. Tulinganisheni kwa bank accounts and not followers on Instagram, kwa sababu sasa mwenzake ashamwacha kwa followers 700,000. Anyway, akuishia hapo, akaanza kusema oh, hao followers wa Tanzania kwanza huwaga ni like robots, they don't like, they don't comment. Sijui ukiposti biashara yako hawakusupport, wanachofuata pale ni umbea tu kwamba leo umeposti nini, waende wakaposti kwenye pages zao. So design kama akatukandia sisi wabongo. Anyway, sisi tumekubaliana tunaenda kumunfollow. Hiyo ni moja, kabla hatujaendelea na story tukamunfollow kwa sababu katudharau na tuhitaji si marobot bwana, kwamba sisi tunaenda kwenye page yake kufuata umbea. Umbea gani? Mtu mwenyewe kashadoda kwa sasa hivi. Anyway, hongera sana Tanasha kwa sababu wewe una mtoto wetu. Anyway, tunakupenda sana Mama Angel, congratulations and soon tunaelekea milioni 4 followers, alafu ndo atazidi kupata tabu sana yeye mwenye plastic surgery yake anakuja kuongozwa na mwanadada natural. So story bwana kutoka 254 ilikuwa ni hiyo hapo. Tuachane na 254. Huyu msanii Tekashi, unakumbuka alichukua break like 6 months, akuwa on Instagram aposti, hajaachia ngoma wala nini, akawa tu kakaa zake kimya. Na nakumbuka alitoa ngoma fu hit sana, akatengeneza hela ndefu. Alikama out na kusema kwamba sababu zilizomfanya akae kimya kwa muda wa miezi 6 ni kwamba aliongezeka uzito. Akawa na kilo nyingi sana.
Yes, kama mwenyewe hajipendi kwa sababu amesema alikuwa na kilo 90. So ikabidi achukue muda kufanya mazoezi for 6 months ili ajitengeneze ili ni mwili wake, alafu then ndo arudi. Na anasema sasa hivi anafurahia sana mwili wake kwa sababu alikuwa ameongezeka sana. Anyway, amesema kwanza ni kwamba alikuwa anakula sana yani, afu alikuwa ana hela. Hela alikuwa nayo. Sasa akasema, kwani take a break kwanza nje ya muziki, alafu then after nitarudisha, nitaweka mwili wangu, then nitarudi kwenye game. So akawa anakula sana na enjoy na bata nini, akaachana na Instagram na mambo ya music. Then alivyoona ni right time, akaamua kuupunguza mwili wake tena na akarudi. Kwa sasa hivi anasema amepunguza kilo 20 na hela yake sasa hivi kidogo imepungua and he's happy. Akashauri pia wewe ambao uko kwenye hustle zozote, kumbuka pia kuishi, just live. Ukifika stage fulani chukua break afu ishi, na ukitaka kitu usisikilize watu ambao wanakuambia kwamba it's not possible, kwamba umenenepa huwezi kupungua. Hapana, wewe akipenda kitu alafu then kipate, ama kitafute kile kitu, lazima ukipate. So that's all about my story mob for today. Okay, na story ya kwake Tekashi ndo inatufungia The Red Cup Show kwa siku ya leo. Till next Saturday. My name is Chika. Unaweza ukanicheki pale Instagram natumia chika_14, lakini nenda YouTube ka subscribe our YouTube channel kwa sababu mazuri ni mengi. Unajua adventure tuna mengi mazuri sana sana sana, so ni wewe tu kwenda pale YouTube, tunapatikana kama Adventure247 Media. Ka subscribe na uweke notification on kwa sababu unakuwa unapata yale maunyama yakiwa ya moto moto hivi. Lakini ukija huko Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama Adventure247 TV na utakuwa umetisha kinoma noma. Anyway, till next time and I'm out.